Wanafunzi wakiendelea kurejea shuleni kwa muhula wa tatu, wito umetolewa kwa jamii kwa ujumla kuwa mstari wa mbele kuwalinda watoto hususan wa kike ambao wanaendelea kukabiliwa na changamoto za ubakaji katika eneo la Yatta, kaunti ya Machakos. Akizungumza katika hafla ya ufunguzi wa maabara ya kisasa ya shule ya msingi ya Mamba Yatta, Tekla Tupeia ambaye ni afisa msimamizi wa tume ya kuajiri walimu TSC Yatta ameeleza kwamba visa vya ubakaji wa watoto wa kike eneo hilo vinaongezeka sana na ipo haja ya sasa kwa jamii kuchukua jukumu la kuwalinda wanafunzi. Matamshi yake yalitiliwa mkazo na Ann Nyawera ambaye ni afisa msimamizi wa kitengo cha elimu Yatta ambaye ameeleza kuwa wazazi wengi wametelekeza wanao na hata wengi kukosa mavazi nadhifu wanapofika shuleni. Na baadhi ya wabunge wa ODM. Kaka mtazamaji, tupate taarifa hiyo.
Na wewe mzazi mpaka uwajibike, utatueleza because Madam Sub County Director, we are not going to deal with the crowd. We are going to deal with individuals. Ili tujue, kwa sababu syllabus tulicover over the holiday, mtoto wako atakuwa at par with the others namna gani, atafikia wale wengine vipi, ili tusiangushe shule. Na wakati mtoto anaanguka, wewe mzazi mwenye wako hakuja tuition, you are the first one to complain. Wewe ndio unakuja namba 1 unasema walimu hawafunzi, walimu hawafanyi kazi yao, na wazazi wengine walijitolea wakasupport walimu. Kwa nini wengine wanapita na wako wanaanguka? Kwa sababu wewe hauwajibiki.
Mtoto ataishi na hiyo stress, ati mimi nilidefiliwa na mzee na katoto ni wa grade 2. Hiyo kitu unaweka wapi? Eh? Huyu anastahili aweke risasi, si ndio? Hivi tu cha ta ta ta. Enda mahali unajua. So wacheni watoto wakuwe watoto, eh? Let children be children, let them grow nicely in the society.
Wengine wetu wamesahau watoto. Mimi it was very painful nikiona mtoto, wacha tuongee ukweli hapa, hata akiwa wapi, mtoto amevaa kiraka at this hour. Na nyinyi nikimwangalia namna hiyo, hakuna mtu ana kiraka. Kuna mtu mnaona ako na kiraka hapa sasa? Kwa nini huyo mtoto wako avae hiyo short ikiwa namna hiyo? Is very embarrassing. Kununua trouser ya mtoto, hata ukisema utasave pound pound pound, ndio mtoto wako akuwe mzuri namna hiyo, ndio mtoto wako avae sweta akuwe na hiyo courage ya kukuja shule na kufiti na wale wengine.
Tuangazie mengine. Huku shughuli za ufukuaji wa miili katika